Sasa tuseme umetombana na umefika kilele na unahisi utamu sana, ama saizi unatafuta kwamba je, unaweza kumfanya mke wako ama mpenzi wako aweze kukojoa na kufika kileleni. Sasa hilo linaweza likawa ndo swali lako. Na je, umeshajiuliza kwamba kuna faida za kufika kileleni kwako wewe mwanaume au wewe mwanamke? Na kama wewe ni mwanamke, basi nakuomba uketi hapa kitako, na kama wewe ni mwanaume pia nakukaribisha uweze kuketi kitako ili tuweze kuzungumzia utamu au faida za kufika kileleni wakati wa kutombana. Unajua kila mtu ukienda kufanya mapenzi kitandani, hakuna mwanamke au mwanaume ambaye anaenda kutombana akiwa na lengo tu la kwenda kutombana tu pasipo kusikia utamu, au labda basi akiwa ni maraya, kwa sababu kama akiwa ni maraya basi hilo linakuwa ni jambo lingine, kwa sababu wao wako pale kwa ajili ya kutafuta unga.
Are you all my
Lakini wapenzi wa kawaida wanaenda kufanya mapenzi wakitamania kufika kileleni, wakiweza kuhisi utamu, iwe ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa sababu kuna faida ambazo zinapatikana pale, na naomba usitoke hapo ili tuende pamoja kuzielewa zile faida. Basi kama hauja subscribe katika YouTube channel hii, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Basi twende moja kwa moja katika hizi faida. Faida ya kwanza ni kuwa inaongeza nyege. Kufika kileleni kunaongeza nyege. Kunaongeza nyege kivipi? Wakati ambapo unaweza kufika kileleni, kuna hii homoni ambayo inatolewa ya oxytocin ambayo inakufanya wewe uhisi kuwa mtu ambaye una furaha, mtu ambaye unatamani kupata tena, na unaweza kuwa ni mtu ambaye unapata ile hisia. Na ndio maana mara nyingi unakuta kwamba hauwezi kutosheka, unajikuta kwamba unatombana leo, utatombana kesho, utatombana kesho kutwa, kwa sababu ya homoni hiyo. Na kwa wale wanaume ambao hawawezi kufikisha wapenzi wao kileleni, au wale ambao tunasema kwamba ni wale wanaume ambao hawataki kabisa kushughulika na wanawake, basi huwa wanakosea sana, kwa sababu hapa ndipo unakuta mwanamke anaanza kukupatia vijisababu sababu. Wakati mwingine unakuta kwamba mwanamke anakuja amekuvalia jinsi, umeona, kwa sababu tu hataki kukupatia kuma. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unaweza kumfikisha kileleni vizuri, basi wala hautahangaika kumuuliza, yeye mwenyewe tu ndo utakuta kwamba anakutafuta na kukuuliza kwamba wapi na saa ngapi tutatombana, kwa sababu anakuwa yupo na ile hali ya kwamba ana nyege na kutamani kufanya mapenzi na wewe, kwa sababu unapofanya naye mapenzi anafika kileleni. Kwa hiyo hii inamfanya kwamba awe na hamu ya kutombana tena na tena. Hapo ndipo sasa utakapojikuta kwamba unapata utamu wa kutombana, yani utamu, yani kwa sababu nyege zinampanda tu. Na wanawake ni kwamba mwanamke akikaa kama hajatombwa wiki nzima ama wiki mbili hivi ni kama funguo tu, kwa sababu ukichukua funguo wako na ukiuweka pale nje unyeshewe, upate maji, upate matope, vitu kama hivyo, au shughuliki na ule funguo kwa wiki nzima ama wiki mbili, basi ule funguo utakuta lazima utapata kutu.
Are you all my personal
Kwa hiyo sasa wakati mwingine ukiutoa pale, pengine usiweze kufungua ule mlango. Wakati mwingine inabidi utumie nguvu sana kwa ajili ya kutoa zile kutu ili uweze kuutumia ufunguo wako kwa ajili ya kufungua mlango.
Everything you know is in your mind.
Kwa hiyo ili uweze kuhakikisha kwamba unapata nyege, mpenzi wako anapata nyege, nyinyi wote wawili mnapata nyege, basi ni lazima muhakikishe kwamba mnatombana na kufika Kileleni. Kila wakati mwe mnatombana vizuri na mnahakikisha kila mmoja wenu anafika kileleni. Hakuna utamu katika mapenzi kama kufika kileleni. Faida ya pili ni kwamba unapata ngozi nyororo. Wakati mnatombana pale, unakuta kwamba ile ngozi yako inakuwa nyororo na inakuwa ni ngozi yenye kupendeza, inakuwa ni ngozi ambayo yenye kuvutia. Wakati mwingine unaweza pia ukawa unataka kupata ngozi nyororo, lakini sasa unakuta kwamba uko na mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna homoni ambazo zinatolewa pale zinaweza kukusaidia kupunguza mawazo na kuweza kujisikia vizuri, na unajikuta kwamba wewe ni mtu ambaye uko vizuri kabisa. Umeshawahi kufikiria wewe mwanaume ukija nyumbani unakuta mke wako ana fulani amefura amejaa, eh? Sasa unafika hapo ukianza kumbembeleza vizuri na ukimpeleka kitandani ukimtomba vizuri hadi ahisi utamu kabisa, utakuta yule mwanamke anaweza kutulia baada ya hiyo kutombana. Unakuta kwamba huyo mwanamke sasa ametulia na amekuwa yuko chini, yani wakati mwingine hata anakuwa amesahau kama vile alikuwa amekukasirikia, kwa sababu wewe umeweza kumfanya ahisi ule utamu, akili yake ikawa sasa imetulia, na mwili pia ukawa umerelax. Kwa sasa, lakini ukiwa kwamba unakuta mwanamke amekasirika na wewe pia umekasirika, kwa hiyo unakuta kwamba hiyo inakuwa ni shida. Kufanya mapenzi inakuwa ni dawa, ni mboo yako mwanaume, ukiweza kuitumia vizuri, basi inakuwa ni dawa tosha kabisa kwa mwanamke wako, kwa sababu mnapokuwa mnafanya mapenzi kuna ile kemikali fulani inakuwa inatolewa, kwa hiyo kila kitu kinakuwa kinaenda sawa kabisa. Jambo lingine ambalo linafanyika ni kufanya mwili wako kuwa na ufahamu mzuri, hususan kwa wale vijana ambao bado ni wabichi wabichi, ambao sasa hii inaweza kumfanya kwamba mtu aweze kujitambua vizuri, kwa sababu kila mtu anakuwa amezaliwa akiwa hajui chochote. Umeona, unapokuwa umezaliwa pale hospitalini unakuta kwamba hakuna kitu ambacho unajua, kwa unafundishwa kunyonya, unafundishwa kila kitu. Kwa hiyo kutombana nako kunafanya kwamba akili inakuwa inakaa vizuri.